Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanashadonna pamoja na Zari tunajua hawa wote ni baby mama wa Diamond, lakini asubuhi ya leo Zari the Boss Lady ameweza kuweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Insta story na kuandika maneno yafuatayo. Na maneno haya kwa haraka haraka inasemekana kwamba anamrushia Tanashadonna Oketch. Zari anaandika hivi kwa Kiingereza: "Ladies, when another woman talks bad about you for no reason at all, don't be so quick to clap back. Pray for that woman. She sees something in you that she doesn't see in herself. Remember, confidence is silent and insecurity is loud." Akaweka na tano pale chini, akimaanisha kwamba wanawake au wasichana, kipindi mwanamke anapokuzungumzia vibaya pasipo na sababu yoyote, usiwe na haraka ya kurudisha majibu, au sio, au kumtukana kama alivyokuwa amekutukana. Muombee huyo mwanamke kwa sababu ameona kitu ambacho kiko ndani yako yeye hana. Kumbuka, kujiamini ni ukimya na kutojiamini ni kelele. Maana yake akimaanisha kwamba mwanamke anavyomzungumzia mwanamke mwingine vibaya, inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho anakuwa anakiona kwamba yeye kwake hana. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile anatumia kama kuweza kuzungumza au kutukana au kuongea vibaya kwa mwanamke mwingine. Lakini pia amesema pia muombee huyo mwanamke ambaye anakuongelea vibaya. Sasa basi, nikichunguza kwa haraka haraka huu ujumbe ni kwamba kuna wanawake Zari anawazungumzia ambao wanamzungumzia vibaya. Yaani yeye kwa jinsi inavyoonekana ni kwamba kuna wanawake ambao wanamzungumzia vibaya. Lakini nikukumbushe tu ni kwamba Zari pamoja na Hamisa Mobetto walishaingia katika bifu zito sana kipindi cha nyuma. Lakini pia sasa hivi tunaona ni kama chokochoko zinazidi kuendelea, kwa sababu hata naye pia Tanasha inasemekana kwamba naye pia ameingia katika chokochoko yake pamoja na Zari the Boss Lady. Haijulikani ni kwa nini wameingia katika bifu hii zito, lakini inasemekana kwamba Zari the Boss Lady inasemekana kwamba hataki kuona kabisa kwamba Tanashadonna Oketch anamsogelea Simba. Sasa inasemekana kwamba yeye Tanashadonna Oketch aliwahi kuzungumza vibaya kipindi cha nyuma, na hata kwa sasa hivi inaonekana anatumia motivation quote au motivation word, yani maneno ya motisha kama kumchamba Zari. Lakini inasemekana kwamba yeye Tanashadonna Oketch hapambani kabisa na Zari the Boss Lady. Sasa ngoja nikuelezee, kuna ujumbe ambao Tanashadonna Oketch aliweza kuuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ujumbe huu inaonekana kabisa kwamba alikuwa amemzungumzia Zari. Ngoja nikusomee. Alisema, "The battle is not between you and the world." Kwamba vita sio ya kwako wewe pamoja na dunia, vita ni ya kwako wewe pamoja na akili yako, na usio. Kwa hiyo ikimaanisha kabisa kwamba kama kuna vita yoyote ambayo wewe unayo, sio ya kwako wewe pamoja na dunia, bali vita yako iko kwako wewe pamoja na akili yako. Sasa inawezekana kabisa pengine kwa sababu mtu mwenye nacho siku zote huwa anahofia kukipoteza na asiye nacho huwa ana imani atakuja kukipata. Sasa pengine inawezekana Zari baada ya kuona ujumbe huo akaona isiwe kesi, ngoja nimjibu kwa sababu inawezekana pia hajanifahamu, labda pia atakuwa amenizungumzia mimi. Ndio maana akasema kwamba wakati mwanamke anapokuzungumzia vibaya pasipokuwa na sababu yoyote, jua kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vinamfanya afanye hivyo, kwa sababu anakuambia kwamba security Confidence is silent, au sio? Alafu wanakuambia insecurity is loud. Maana yake ni kwamba unakuwa unajisikia kwamba hauna ulinzi wa aina yoyote, lazima uanze kupiga mayowe. Sasa inawezekana Zari anamwambia Tanasha aache kupiga mayowe kwa sababu the way ambavyo amekuwa labda akidhani kwamba inawezekana kubato naye, labda kushindana naye, pengine hafahamu kwamba anaweza au hawezi. Lakini kingine ni kwamba Zari inawezekana anajivunia kwa mali alizonazo na fame alionayo, unazungumzia umaarufu alionao, lakini pia kuwa na Simba. Yani ni vitu ambavyo vinamfanya Zari kuwa juu na ni vitu ambavyo vinamfanya Zari kuwa star kila siku na kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii. Pengine anamwambia hivyo Tanasha Donna Oketch kwamba huna pesa kama mimi, lakini pia mimi nipo na baba watoto wako. Kwa hiyo pengine anaweza kama ametoa hii ujumbe kwa ajili tu ya kuweza kunanga au kuponda upande wa pili ambao unaonekana nao pia hauhitaji malumbano wala hauhitaji mikwaruzano na wala hauhitaji mashindano ya aina yoyote. Lakini Tanasha anaonekana hashindani, lakini Zari anaonekana kwamba yeye anataka kubato na Tanasha kwa sababu tu kitu ambacho kinawafanya watu hawa wasielewane ni kwa sababu Zari anapewa matumizi na Diamond, lakini Tanasha hapewi matumizi na Diamond. Lakini pia Diamond kwa mambo yote aliyofanya 2021 ameshindwa kabisa kwenda kumtembelea Tanasha Donna Oketch kwa sababu ameona sasa hivi ni wasaa wa kuweza kutulia na Zari nyumbani na kuweza kupanga familia wakiwa kama baba pamoja na mama. Nikukumbushe tu Diamond alivyoenda kule nchini Marekani, Zari aliwatuma timu yake waweze kumsema Diamond kwa nini hatumi mshiko kwa Tanasha Donna Oketch. Lakini ile ilikuwa ni kama ni unafiki, kwa sababu haimaanishi kwamba wao wanatamani kuona Tanasha akiwa anapewa hela za matumizi na Diamond. Ulikuwa ni unafiki kwa sababu unajua kabisa kwamba hicho kitu Diamond hawezi kuchange chochote, bali walikuwa wanamtukana kisaikolojia Tanasha Donna Oketch wakisema kwamba Diamond inabidi urudi nyumbani na kuweza kumkumbuka Tanasha, na kwa nini unatumia pesa nyingi hizo? Maanake ni kwamba ni kama wanamnafikia Tanasha kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo vita imezidi kuwa kubwa, na vita hii kiukweli inaonekana ni ya kimya kimya pasipo mtu mwingine kufahamu, kwa sababu inasemekana kwamba Zari anatumika tu kwa ajili ya kuweza kumvutia Tanasha Donna Oketch, lakini at the same time Zari hataki kabisa kuona anaachia mzee mzima anamwachia Simba na kurudi kwa Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo vita imezidi kupamba moto na kila mtu akimrushia dongo mwenzake. Yapi maoni yako kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe, share, like na kucomment ili uweze kupata update zote ndani ya Mtoto Media.